Play mlilaumiana pale kwamba ulitakiwa mpira usitoe nje kupiga.
For me ni jambo la kawaida, fair play kwangu mimi jambo la kawaida kwa sababu hata wao walikuwa wanatoa fair play.
Canavaro, utakumbuka hii sio mara ya kwanza sisi kushinda goli moja huko, lakini tukienda tunapoteza. Tumejiandaa vipi?
Ndio maana kwamba tutaanza maandalizi siku yetu ya Jumatatu ili tuweze tunafanya nini na makosa tuliyofanya ili tusiyafanye tena.
Na ukiangalia Canavaro, ubora wa timu ya MC Alger uko wapi? Wapi utawasumbua?
Bwa mimi nimewapenda, wanapossess mpira sana, midfield, attacking sio wabaya. Ni timu nzuri sana na nimempenda sana kipa wao.
Unazungumzaje kiwango cha Kessy ambaye alikuwa beki namba 2?
Na ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anajitambua na Mungu amjalie endelee kucheza hivyo hivyo ili aweze kufika mbali, kwa sababu napenda vijana wakicheza na kuwa nafurahi moyo wangu huwa naona, sababu wao ndio watakuja kusaidia taifa.
Nyinyi ni walinzi, unapoona washambuliaji wako wanakosa magoli mengi kiasi kile unajisikiaje na tatizo ni nini hasa?
Inauma, lakini mwisho na kusema this is football. Lazima mpira ndio unavyoelekea. Kukosa magoli na tukapata nafasi moja tukatumia. Kwangu mimi goli moja sio dogo, natakiwa tulilinde tuweze kufanya vizuri.
Team captain, kulitokea pale kutoelewana kati ya wewe na Kessy, labda wewe umeichukuliaje ile? Lakini ilikuwa ni ndani ya mchezo pale, kama mnalaumiana.
Yule ni mwanangu, naweza kusema mwanangu mdogo wangu, jambo la kawaida kwa sababu kuelekezana ni jambo la kawaida na tumeelekezana ili timu yetu iweze kufika mbali. Kwangu mimi naona tujagombana, ila tu nimemwelekeza na tukafurahi, na ukikosea wewe unamuelekeza mtu mwingine, basi alimradi timu iweze kufika mbali.
Mchezo wa marudiano unauonaje kwa jinsi mlivyocheza leo?
Mechi itakuwa ngumu, lakini tutafanya vizuri ili tuweze qualified.
Kikubwa tunajiandaa kwenda kufanya mabadiliko na si.
Lakini ukiangalia amekosa magoli mengi sana yeye.
Yote mwalimu kayaona, atafanyia kazi yeye mwenyewe.
Unaambiaje sasa mashabiki?
Mashabiki wa Yanga tuwe pamoja kwa kipindi chote hiki. Tutafanya vizuri. Asante.
Inaonekana kama mlitofautiana na Canavaro wakati fulani, tatizo lilikuwa nini?
Tulikuwa tugombani, tunaelekezana. Ili tupate matokeo mazuri lazima tuambizane, tusicheze kimya. Kuambizana tunapokosea, kumwambia mwenzio, tunajua tempa ya mechi inapanda kutokana wote tumechemka pale uwanjani.
Inaonekana unamlaumu alivyotoa fair play. Ni kwa nini?
Kwa sababu unajua mpira wale wanaweza wasitoe nao fair play, kwa sababu tumetoa karibu ni karibu sehemu ya kushambuliwa. Kwa hiyo bora akitoa mbali. Lakini tumeyafanyia manani ndani, tumeambizana, ndio maana tumeenda tumefanya vizuri.
Na mechi zao na sisi tuna mechi zetu, lakini sisi hatuangalii sana wao. Sisi tunaangalia sisi kama sisi tunachezaje na tunawezaje kuchukua ubingwa.
Na Msuva, ukiangalia mmekosa magoli mengi sana huko katika safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Kwa ni pressure ama safu ya ulinzi ya timu ya Alger ni nzuri sana?
Amna, ni unajua katika timu, mimi naamini timu yote inatengeneza nafasi ni timu nzuri. Timu yote inatengeneza nafasi ni timu nzuri. Sisi kama wachezaji tumeweza kupoteza nafasi, lakini mwalimu ameona. Ameona matatizo yako wapi na naamini atarekebisha kuanzia Jumatatu, kwa sababu tuna muda kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Nafikiri kabla ya safari itakuwa kila kitu mwalimu ameweza kuweka sawa.
Maumbo makubwa ya wachezaji wa timu ya Algeria hayatawasumbua nyinyi washambuliaji wa Yanga?
Maumbo yao kweli ni makubwa, lakini sisi kama sisi naamini mpira tutacheza juu, kwa sababu wale wazuri kweli kwa mipira juu, lakini sisi tutacheza mpira chini, na kwa sababu tunaenda ugenini huwezi jua wao watakuwa wamejiandaaje na sisi tumejiandaa vipi, lakini sisi tumejiandaa kupambana mpaka mwisho. Ndio.